Or the receiver of the offer, the sacrifice, how he is going to use it. Tukiweka hapa kwenye hii sanduku, tunarudi kuuliza tunatumia namna gani? Amen. Praise the name of the Lord. Si nifanye kazi ya ufalme, si nifanye kazi ya kuinua ufalme. Ninataka kuambia mpendwa, kutoka siku ya leo jitoe kuwa dhabihu kwa Mungu, naye Mungu atakusaidia katika maisha yako. There is power that flows from the altar. And when you connect yourself, problem tulionayo leo hii ni watu wanakosa kuelewa na kufahamu madhabahu ya kwao ni gani. Unapata ya kwamba mtu ni kama alichanganyikiwa, hako kwa madhabahu haya, hako kwa madhabahu yale, kuna madhabahu ya kutolea sacrifice. Praise the name of the Lord. Praise the name of Jesus. And there is a priest that is accepted for your sake to receive your sacrifice. And that's why God ameinua watumishi wake ambaye ni wa kweli. Sema amina. Haleluya. Wacha wale ambao wanakuambia fanya hivi ndio Mungu afanye kile kingine. Haleluya. Nasema there is truth when you live a good life of the altar. There are things that begin to flow without your labor, without your effort. Kwa sababu it is a place when you go there, heaven is open toward you. And when heaven is open, what comes? The Bible says God will open the windows. Atayafungua madirisha ya mbinguni na atamimina baraka mpaka tukose mahali pa kuweka. Hiyo maandiko nimeisoma nikairudia tena, nikaona ni kama haija, mimi ni kama sijaelewa. Yaani Mungu anasema atayafungua madirisha ya mbinguni kama tutakuwa watiifu kwake, na amimine baraka mpaka tukose mahali pa kuziweka. Ai! Ai! Bwana asifiwe sana. Afungue madirisha ya mbinguni Bwana Okaka mpaka ukose mahali ya kuweka baraka. Halafu anasema ya kwamba na baraka hizi zote zitakufuata mpaka zikupite. Haleluya. Oh my God. Si hii ndio Mungu tunataka, hii ndio nguvu ya madhabahu tunayotaka, ya kwamba Mungu wetu tunapomuita anaweza akatusikia na anaweza akakutana na mahitaji yetu hapa duniani, sio mbinguni. Siku ya mbinguni, tukifika mbinguni mambo ya huko atashughulikia, lakini hapa Bwana Paul, hapa tuseme amen.
Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Kwa hivyo Gideon is instructed by God, go and build an altar. There are altars that speaks in the land. Madhabahu zipo zinazozungumza katika nchi. But I want you to build me an altar. After you build the altar, I will show you what I can do. Sema amina. Another man that I want us to look at is, can I say this before I continue, that an altar is a place of worship and encounter. When you read Genesis chapter number 12, verse number 7. Genesis chapter number 12, verse number 7. We see the Lord appearing to Abraham in Genesis chapter 12, verse number 7. Tunaona Mungu anamtokea mtu anaitwa Abraham na anampatia maagano na ahadi juu ya nchi anayoishi, na pia anamzungumzia juu ya kizazi chake. Anamwambia ya kwamba nitapea uzao wako nchi hii, nitawapea iwe urithi wao. Kuna mahali tunaona Mungu anampatia Abraham ahadi ya kumpatia watoto wengi, ama kizazi chake ndicho kitakachomiliki nchi, na anamwambia ya kwamba uzao wako utakuwa kama nyota wa angani na mchanga wa bahari. Lakini tunaona Mungu hajakuja haraka kutimiza ile ahadi, kumbariki vile ambavyo alimwambia. Ibrahimu akakumbuka, akaona ya kwamba kitu ninaweza nikafanya ili Mungu aweze kunikumbuka na ili Mungu aweze kuweka baraka yake kama vile ambavyo ameahidi.
Ninahitaji nijenge madhabahu. Baada ya Mungu kumtokea akamwambia kwamba tena nitakubariki kizazi chako, nitakupatia nchi. Biblia inasema ya kwamba Abraham alijenga madhabahu ya Bwana, akajenga madhabahu ya Bwana. Ambia mwenzako, pamoja na kuwa busy na mambo yako, huwa na madhabahu ya Mungu katika maisha yako. Amen. Mahali ambapo unaamini, mahali ambapo unaweza ukaenda, mahali ambapo pako wazi. Amen. Unaweza kucommunicate na Mungu wa mbinguni. Na siongei juu ya miungu ya baba yako, ninaongea juu ya Mungu wa Ibrahim ambaye tunamsoma katika Bible, ambaye anatimiza maagano yanayowekwa kwenye madhabahu. Yale maagano ambayo unaweka baina yako na Mungu, baina yako na familia, baina ya familia yako na Mungu. Hayo maagano huwa hayapiti bila kutimia. Amen. Hallelujah. Number two, altars are places of sacrifice and covenant. A place of sacrifices and covenant. First Kings chapter number 18, verse number 30. We read about Elijah and the prophets of Baal. Elijah was a true prophet of God. And he being a prophet of God, there was a challenge. I think this God that is called Baal was a God that ruled by false prophets offering sacrifices to him. Na haya ni Mungu ambaye angeweza kutoa maahadi ambayo hatatimiza. Na ndiposa tunaona mtu huyu anaitwa Abraham, anaitwa Elijah, wakati mmoja akachoka, na alipochoka na kuona watu wakiabudu miungu ya sanamu, Biblia inasema ya kwamba akaamka wakati mmoja na akasema ya kwamba tumechoka kubishana mawazo mawili, tutabishana juu ya Mungu wenu na Mungu huu ambaye ninahubiri mpaka lini? Na Biblia inasema ya kwamba wakapanda kwenye mlima wakatengeneza madhabahu pale, na ili kwamba watoe dhabihu zao, yule Mungu ambaye atashusha moto ndiye atabaki kuwa Mungu wa kweli, na miungu mingine yote, haleluya, miungu mingine yote na manabii wengine wote watakaposhindwa kuleta moto pasipo na kiberiti, watakamatwa na watauliwa wote. Tunapoangalia hili kitabu cha Wafalme 18, tunaona ya kwamba walianza kuita Mungu wao asubuhi. They called upon their God and they called upon him. And that's why I'm telling you guys, kuna altars ambazo zipo, zingine ni za giza, hazina mamlaka, hazina nguvu, hazina uwezo, lakini zinaogopwa. Kuna watu bado wanaziabudu, kuna watu bado wanazitolea dhabihu za maziwa, za muratina, za mambo haya mengine yote, na unapata ya kwamba hizi ndizo madhabahu zinasababisha uovu kuwa katika nchi. Sema amina, sema amina. But the altar of God is powerful na iko na majibu. Ambia jirani yako, katika madhabahu ya Mungu tunapata majibu. Hakuna kung'ang'ana. Sema amina. There is no struggle when you have good relationship with God. And the Bible says, when if this man called on their God, ilifika mahali Elijah akawadharau na akawaambia, ukisoma pale utasikia maneno aliyowaambia, Labda Mungu wenu anaongea na watu wengine, ndio maana asikii, labda mmuite tena muone kama ataitika. Wanarudi wanaitana, anawaambia labda hii dhabihu mliwekelea pale labda haitoshi. Wanachukua nyembe, wanachukua wembe, wanajikatakata, wanamwaga damu, wanaita Mungu wa Baali, hakusikia. Sema amina. Na hivi ndivyo ni maombi yangu ya kwamba madhabahu zote zingine za giza ambazo zinatawala katika maisha yetu, katika biashara zetu, katika nyumba zetu, zikanyamazishwe na nguvu ya madhabahu ya Mungu. Sema amina. Sema amina. Ninataka kuamini ya kwamba kama Elija angekuwa kwenye ule mlima, hawa wajamaa wangepiga waruke, wangeinua kichwa waruke juu, wagonge chini, alafu moto ushuke, kwa sababu ilikuwa ni mambo yao ya sarakasi. Amen. Lakini kwa sababu Mungu alitaka kujidhihirisha, Mungu alitaka kujionyesha na uwezo ulio katika jina lake, ndio maana akafunga avenue zote za kupata moto. Amen. Ukisoma pale utaona vile Biblia inasema ya kwamba wali Bwana asifiwe sana. Let me tell you this. You can be alone fighting some altars in your area, in your home, in your business area. Hallelujah. But if you have God, you will emerge the winner of that battle. Utatokea kuwa mshindi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema amina. Sasa hapa katika kitabu hiki cha Wafalme tunaona ya kwamba when Elijah's time came, wakati wa Elija ulipofika, Biblia inasema jambo la kwanza alifanya, alienda akarudisha yale madhabahu vizuri na akayaweka yale mawe 12. Alafu kisha baada ya kufanya hivyo akawaambia, sasa wakati umefika tujue Mungu wenu na Mungu wangu ni mgani aliye na nguvu. Praise the name of the Lord. Na akasema maneno rahisi, maneno tu rahisi. Hebu njoni tusomee mstari wake 37 pale. Tusikie vile ambavyo Elija aliomba. First Kings chapter number 18. Ndio una Kiswahili? Nani hapo na Biblia ya Kiswahili? Paul huwezi kosa. Soma. Wafalme wa Kwanza 18, naweza kusomea hapo. Tusomee 30 mpaka 39.
Okay.
Nataka tusikilize kwa makini.
30 nasema, kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
Akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
Amen. Eliya akatoa mawe 12
Akachukua mawe 12 kulingana na kabila la Israeli,
kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejibiwa na neno la Bwana na kuambia, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu.
Ukizunguka yale madhabahu.
Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande,
Akaweka dhabihu yake na akaitoa.
akaviweka juu ya kuni.
Sema.
Akasema, jazeni mapipa manne maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu.
Akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia, akasema, "Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli."
Akakaribia. Sikiliza maombi Elija aliomba. Elija aliomba maombi yaliyo rahisi kabisa, lakini akaomba na Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, maana alimtambua na akatambua nguvu yake. Amen. Alafu kukafanyika nini?
Aha. Na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Amen. Kwa neno lako. Asante. Ijulikane. Kuna mahali ambapo unahitaji kuelewa. Sasa unaweza ukaketi. Kuna kitu hapa unahitaji kuelewa. Biblia inasema ya kwamba wakati wa dhabihu ya jioni. Kwa hiyo Elija hakufanya mambo ya kawaida kama vile hao manabii wengine walifanya. Walizoea kufanya vituko, wakazoea kurukaruka, wakazoea kutamka mambo ambayo hayatimii, alafu wanaondoka. Lakini Elija, Biblia inasema ya kwamba alingoja masaa ya dhabihu ya jioni, na Biblia inasema akakatakata yule mnyama ambaye alikuwa ni mwanzo wa kutoa dhabihu, akamkatakata vipande, akamwekelea kwenye yale madhabahu. Baada ya kuyajenga tena, akasema hivi, sasa nataka mweke mapipa manne, muyaweke maji, alafu kisha muyamwage juu ya ile nyama. Sema amen. Kwa hiyo maji kwanza akayaweka juu ya nyama, alafu kisha akawaambia tena, endeni sasa mjaze mifereji na mjaze ile madhabahu na maji. Wakaweka mara ya kwanza, wakaweka mara ya pili, wakaweka mara ya tatu. Alafu sasa akawaambia hivi, karibieni sasa muone nguvu ya Mungu ninayemwamini. Sema amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati unafika unaambia challenges za maisha sasa, imechoka, imetosha, mimi nimechoka na nyinyi, ninataka sasa muone Mungu ninayemwabudu, na ya kwamba ijulikane ya kwamba ninayemtumikia yuko hai. Sema amen. Ninayemtumikia ni Mungu aliye hai. Alafu unaomba unamwambia, na hii ifanyike sio kwa sababu yangu mwenyewe, lakini ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu wa Israeli na mimi ni mtumishi wako. Haleluya. Unajua shida tuliyo nayo hata tunapoenda kwenye maombi ni kwa sababu tunachokiomba, tunaomba Mungu atupee ili watu wengine waweze kufeel ya kwamba waweze kusikia kitu. Haleluya. Unaomba Mungu akubariki ili mwenzako atakapoona haisi kitu ni kitu cha kumsumbua ndani ya maisha. But if we can do things the right way, sema amen. Biblia inasema moto ulishuka bila kiberiti. Hebu ambia mwenzako, moto unaweza ukashuka bila kiberiti. Na ukishuka unalamba shida zako kwanza. Haleluya. Halafu ukishamaliza kulamba shida zako, sasa wewe mwenyewe unakuwa ni kama moto wa shetani, unakuwa ni kama moto wa washirikina, unakuwa ni kama moto wa kambi ya jeshi ya maadui zako. Biblia inasema ya kwamba when the fire came down, haleluya, ikalamba mpaka mawe. Moto gani huo? Amen. Moto gani huo? Unachoma mpaka unachoma mawe. Sijawahi sikia. Hata mahali manyumba huwa yanachomeka, yanachomeka, yanachomeka huko juu, lakini nabaki ile mawe yamejengwa yamesimama. Lakini hapa ili Mungu ajitukuze, praise the name of the Lord, alihakikisha ya kwamba mpaka msingi wa yale madhabahu umechomeka. Praise the name of the Lord. Ni maombi yangu ya kwamba kila msingi mbaya katika maisha yako utaenda kuyeyuka na utachomwa na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na njia zako zitafunguka, malango yako yatafunguka. Kutoka pale watu hawatakuona mtu wa kawaida tena. Ninasema tuingie kwenye madhabahu.
Na ndio maana Wakorintho inasema ya kwamba mambo ambayo macho hayajaona, mambo ambayo masikio hayajasikia, mambo ambayo hayajaingia ndani ya moyo wa mtu, ndiyo Jehova ametuwekea sisi ambaye tunamtafuta. Ninasema ndio Mungu ametuwekea mambo ambayo hatujawahi yasoma kwenye vitabu, mambo ambayo hatujawahi yaona kwenye runinga, mambo ambayo hatujayashuhudia kwa watu wengine. Haya ndio Mungu amewawekea wanaojua kumwabudu yeye, wanaojua kumtolea dhabihu, wanaojua kwenda kwake bila kusukumwa, wanaojua ya kwamba he is the power that I believe in, and by him I am what I am. Sema amen. Sema amen. Mwambie mwenzako uko vile ulivyo sio kwa sababu ya juhudi zako. Siangalie tu mtu, mwambie you are the way you are not because of your efforts. Hallelujah. You are the way you are because God is on your side. Sema amina. Sasa hiyo ya moto, si tumeona vile moto ulishuka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Now, we see another man, Jacob, in the book of Genesis 28 verse 18 and 19. Inasema kwamba Yakobo aliota, akaota usiku. Akaota usiku. Na alipoota, mahali alikuwa amelala, Biblia inasema ya kwamba akajenga madhabahu ya Bwana pale. Na alipoamka akatangaza mahali pale ni patakatifu, na akajenga madhabahu na akafanya kiapo cha kumtumikia Mungu. Sema amen. He made a vow to God that from this moment, because I have seen you, because of the vision that I have, because of the dream that I have, I will serve you with all my heart. The problem we have, wapendwa, hebu niwaambie hivi. Tuko kanisani lakini hatujamaanisha kile tunachokitaka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tuko kanisani na ni kama hatumtambui, hatumjui Mungu na nguvu iliyo ndani yake. There is power in our God. Kuna nguvu ndani ya Mungu wetu. Na hata kama kwenu kuna tawala na nguvu gani, I came to announce to you today, anza kubadilisha mawazo yako, anza kubadilisha njia unayomwendea Mungu, anza kubadilisha nia na mawazo yako. Let the mind of Christ be in you. Ile mawazo ya Kristo yawe ndani yako. You know what? Jesus never knew defeat. Hajui kushindwa ni nini. Hallelujah. Kuna wimbo mmoja Wakikuyu wao wanaimba, inausikianga na inaupenda sana, hata kama siujui vizuri. Unasema ya kwamba haya mahana mwathani wao haya matiowe kũhotwo nĩ take. Haleluya. Mnaujua? Siuimbie jirani yako. Eh? Haya maana ama mwambie weoana mwathani waku weona ndũĩ kũhotwo nĩ take. Bwana asifiwe sana. Mama Boni naona anaimba hapo huko nje tu. Yaani hawa wanafanana na Mwokozi wao. Hivyo ndio wimbo unasema, eh? Hawa wanafanana na Mwokozi wao na hawajui kushindwa ni nini. Bwana asifiwe sana. Tukiweka mentality kama hiyo ndani ya maisha yetu, hata tunapoweka dhabihu zetu mbele za madhabahu ya Mungu, maana mara nyingi Wakristo wanachoka haraka. Mwambie jirani yako usichoke haraka, kaza mwendo, kama vile Paulo anasema, amen. Kaza mwendo mpaka uipate mende ya thawabu yako, maana kila mmoja ana thawabu yake. Lakini shida ni kwamba huwa tunachokea katikati, huwa tunachoka kabla hatujapata, huwa tunachoka kama hawa Wa bahari, walichoka, wakachoka kabisa, mpaka sasa ikawa hata sauti ya Bwana. Eliya alipoona kwamba hawa wamechoka kabisa, akasema, "Now is my turn with my God. Now is my turn with my God." And I tell you this today and announce this to your spirit, to your life, to your life, to your life, that now is your turn with your God. Wameshindana nawe wakaona kama walikushinda, but now is your turn with your God. The same God who gave Elijah speed, he is going to give you speed in the mighty name of the Lord. And you are going to overtake all your enemies. You are going to recover all that the enemy has taken from your life. I am saying the same God who gave Elijah speed more than Ahab is going to give you speed.
Amen.
Sema amina. Bora utambue jinsi ya kumwabudu na kuenda kwake na kufanya maagano na kuyatimiza, maana hapo ndio tatizo kubwa lilipo, hapo kwa kufanya maagano. Wapendwa, let me tell you this from today. Never make a vow that you know you will not fulfill, because it may cost you. Hallelujah.
Amen.
Umesikia hiyo? Naona hiyo inakuingia sana. Eh? Never make a vow either in the altar of God or in the house of worship. Sometimes we have become liars. Tumefanyika kuwa waongo. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hebu angalia mwenzako, mwambie kutoka leo badilika, wacha kuwa mwongo. Ukitoa kiapo hakikisha umefanya nini? Umekitimiza. Maana hayo ni madhabahu unachangia, ni kama vile unachota maji kuyaweka kwenye madhabahu, unachota maji. Na wengine si kwamba hatuna cha kutimiza ile ahadi, mara nyingi ni uongo tu wa shetani. Sema ni uongo wa shetani. Sema nimekataa uongo wa shetani katika jina la Yesu. Inua sauti, sema nimekataa uongo wa shetani katika jina la Yesu. Hallelujah. And from today I am going to follow his instruction. Nitafuata maelekezo na maagizo ya Mungu juu ya maisha yangu, juu ya vitu vyangu, na by doing so, any vow that I make before the Lord, I will never let it go unfulfilled or unpaid.
Amen.
Hallelujah. Muulize mwenzako ni maagano mangapi umeyafanya ukayaruka. Amen. Bwana asifiwe sana. Mshawahi mwanaume akiruka mimba? Hallelujah. Praise the Lord. Mshawahi ona mwanaume ameruka mimba? Wakristo wengi wako namna hiyo.
Kuruka mimba aje? Kuruka.
Mzee huyu, huyu mzee huyu. Hallelujah. Hadi kweli. Bwana asifiwe sana. Eh? Anajua ni yake, lakini vile anaikataa unaweza fikiria ni kweli. Bwana asifiwe sana. That is how we normally do. We make vows that we never fulfill before the Lord. God, if you remember me, I will do this and this. God, if you bless me, I will become this and this. God, if you do this, I will do the other one. You do it 1 week, 2 weeks, 3 weeks, or forget. Unarudi ile level ya kwanza pale. Ni maombi yangu, I was praying, Lord, after we hear your voice, if there is one person, mtu mmoja tu katika nyumba yako ambaye atasikia neno hili, na awe ni mtu wa kuweka maagano na ayatimizi, Bwana nilimwombea huruma, na kutoka leo akifanya maagano, mpe conviction ya Roho, haleluya, ili atimize yale maagano. Unajua maagano mengi yanatufanya tunakuwa limited katika spiritual realm. Amen. Maana madhabahu yana nguvu. Tusije tukaona hii imeinuliwa hapa, hivi imeinuliwa, tukaona kama ni jambo la kawaida ama ni kama jukwaa kama ile ambao wanasiasa huwa wanasimama. Hapa ni mahali ambapo palikuja pakafanywa dedication.
A dedication, dedicated to the Lord. Ya kwamba anything that is done here is connected to heaven. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. So when you make any covenant, when you make any vow, make sure haujairuka. Hallelujah. Make sure haujairuka. Hata afadhali utokee pale umwambie Mungu, nilitoa kiapo lakini sijaweza kutimiza. Lakini vile ambavyo huwa tunafanya, huwa tukifanya kiapo tukiona ya kwamba hatujaweza kutimia, hatujaweza, hatuna nguvu ya pale, yani hatujapata kile ambacho tulikuwa tumemwapia Mungu, badala ya kutokea mbele zake tunafanya kama manabii wengine katika Biblia. Unaenda kujificha kama vile Gideoni alifanya, unaenda kujificha kwa msitu while you have the potential and the ability to do what he has commissioned you to do. Praise the name of the Lord. Teach yourself. Teach yourself. Jifunze. Mwambie mwenzako jifunze. Wakati wowote unafanya kiapo na unaona hakijatimia, don't be like Ananias and Sapphira in the book of Acts of the Apostles. Usikuwe kama mtu anaitwa Anania na Safira katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ambayo inasema ya kwamba waliuza shamba na wakawa wameahidi ya kwamba wakiuza wataleta katika nyumba ya Bwana, wataleta katika nyumba ya Bwana. Mwambie mwenzako usiwe kama Anania na Safira. Walifanya maagano katika madhabahu, wakaambia Mtume Paulo ya kwamba tukiuza, Mtume Paulo ama ni Peter? Tukiuza tutaleta katika nyumba ya Mungu. Wakaenda wakauza, walipoona bei waliuza, wakaona zimekuwa nyingi sana hizi, huyu mtumishi hafai kula hizi, hizi ni nyingi sana, nikimpatia hizi anaweza faidika sana, ama si hivyo ndio mnaonanga nikimletea hii ni mingi sana, hii inaweza ikasolve maproblem yangu. Lakini hatujui ya kwamba by doing so tunaongezea mashida katika maisha yetu. Hata ukikataa kusema amen ni sawa tu. Dada ule ndio naona anasema, lakini anaisema na ndani, haitoi nje. Amina. Yaani tunajiletea mashida katika maisha yetu. Na ndio unaona Anania alipo na ni vizuri wa mama muwe mnaenda makanisani na wazee, unaacha kubaki nyumbani. Unaacha kubaki nyumbani kukuja peke yenu pole pole. Si ungoje tu nimalize. Na ninamaliza na dakika 5 tu. Amen. Bwana asifiwe sana. Anania akakuja, nabii wa Mungu amesimama pale. Anamwambia tumeleta, amefurahi sana. Anaona ameongeza dhabihu leo katika nyumba, katika madhabahu itakuwa nyingi. Sijui kama umeshawahi kuwa na roho kama hiyo. Mungu amekubariki na pesa nyingi, unaleta kidogo, unaona ni kama umefanya jambo kubwa. Hiyo siku hata unakuwa na furaha sana, na watu wakiimba, unaimba na makofi yako tu ndio inasikika, kwa sababu unasikia ndani ya moyo wako kitu umefanya, hata Mungu mwenyewe atafurahi na mchungaji pia atafurahi. Lakini we uliza jirani yako, lakini hii ina qualify kwa Mungu ama ni kwako peke yake? Maana huyu mtu alifikiria kwamba hii kafurushi nimepeleka leo, hata kama walikuwa na mradi, pastor atatosheka na hata nyumba ya Mungu itaweza kupangwa. Lakini Mungu anaangalia sana moyo, si akili na mawazo. Sema amen. Ndipo wakati mtu huyu alileta, akaulizwa ndio hii yote? Akasema ndio hiyo. Hakuna ingine umebakisha? Akasema hapana, ndio hii yote nimeleta. Akamuuliza Anania, mbona wamdanganya Roho wa Mungu? Akamwambia hapana, si kudanganya, ndio hiyo. Hakusema neno lingine, alianguka, akarusha mateke na akaondoka. Vijana walikuwa pale, akina Paulo, akina Luka, akina wale wengine. Mmoja akashika mguu hivi, mwingine mguu hivi, mwingine mkono, wakabeba haraka, wakatoa, wakapeleka kaburini, wakazika. Mama hakujua kilichoendelea. Praise the name of the Lord. Akaja naye Siku hiyo nafikiri hata alikuwa amenunuliwa nguo mpya na kiatu mpya, kibeti mpya, hata msokoto wa nywele ulikuwa mpya. Akakuja sasa, unajua sasa anasikia mambo, haleluya, mambo ni tofauti, si vile ilikuwa ya kawaida. Akakuja mtume alipomuona akamuuliza, mama mke wa Anania, hii kifurushi mlileta hapa ndio yote? Akasema ndio baba, ndio mtumishi, dadi, ndio hiyo yote. Haleluya. Ndio hiyo baba yote, hatujaweka hata kidogo nyumbani, hata ya sukari hatuna. Akaambiwa wale vijana wametoka kusindikisha bwana yako, hata miguu yao haijatulia. Naye akaanguka akamfuata, wakaenda wote. Kwa nini? Kwa sababu ya kuvunja agano. Bwana asifiwe sana. Mimi nakuombea mpendwa, uwe na akili na uwe na moyo ambao unaweza ukaelewa njia za Mungu anapofanya kazi kuhusu madhabahu yake. Bwana asifiwe sana. Because hakuna Mungu mwingine ambayo tunaamini, hatuna madhabahu mengine ambayo tunaamini. This is the only altar that we are connected in. Through Jesus Christ, we have access to the heavenly realms. Tuko na access katika mambo ya Mungu kupitia mahali kama hapa. Sema amina. Sema amina. Ukimsikia mtu anasema ya kwamba mimi niliacha kanisa sijamwacha Mungu, jua ya kwamba yule mtu mahali anaelekea si pazuri. Jaribu umpembeleze na umhubirie kidogo, umwambie kuacha Mungu kunaanzanga hivyo. Unasema Bwana asifiwe sana. Nilikutana na mtu mwingine Nairobi, hata si Nairobi, nafikiri ni Kiambu. Nikamuuliza siku hizi unaendanga church wapi? Akaniambia mimi siku hizi siendangi church. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia mimi niliboeka tu na kanisa tu hivyo hivyo tu. Hebu ambia jirani yako, sio wewe kwanza kuanza kuboeka, kwa hiyo usiboeke, kaza mwendo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Eti aliboeka tu hivi, akakosa kwenda ya kwanza, akakosa kwenda ya pili, akakosa kwenda ya tatu, ya nne akaona aibu. Sasa anakaa nyumbani. Nikamuuliza sasa, na ibada yako unaitoa namna gani? Huyu naye aliniambia nini? Mimi niliacha kanisa, sitaacha Mungu. Amen. Iko hivyo. Ni wapi tunaunganishwa na Mungu? Tunaachanga kanisa tukifikiria kwamba tunaenda kuwa bora zaidi. Tunajipata tumeacha Mungu pole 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 pole, tabia zinabadilika pole pole. Kama ulikuwa unaomba asubuhi, unaanza kutoomba. Kama ulikuwa unaombea chakula, unasema kilibarikiwa ninachokishika na mikono yangu, na maisha inaendelea hivyo. Unajipata hata siku ingine unaenda kwa mkutano, maana watu walijua umeokoka, wanakupatia nafasi ya kuomba. Unaanza kuomba maombi ingine mpaka wanashindwa, huyu mtu kwani ametoka dunia gani? Wacheni tukae kwa Mungu. Haleluya. Tukae kwenye madhabahu yaliyo ya kweli, madhabahu yaliyotengenezwa kupitia damu ya Yesu Kristo na mapigo yake. Hayo madhabahu ndiyo ya bora zaidi, ndiyo mazuri zaidi, ndiyo ya muhimu zaidi. Hata kama kwenu kulikuwa na kamoja kalikuwa kamewekwa, haleluya, mlikuwa mnakapea maziwa asubuhi, jioni na hata usiku, na mlikuwa mnakusanyika pale asubuhi mkikunywa chai, mnazungukia pale, maana ni kama madhabahu. Lazima katolewe dhabihu, lazima kanenewe, lazima kafanyiwe maagano. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unaona walio katika ufalme wa giza wanapofanya maagano yao huwa wanatoa kafara ambazo labda wanasababisha maajali, labda wanaua watoto wao, labda wanaua mama zao, ama wanafanya kisanga tu, maajabu yanafanyika, damu inamwagika. Hiyo ni dhabihu yao kwa miungu yao. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. What am I saying today? Stop breaking your vows to God. Viapo vyako kwa Mungu shikilia. Kuna watu leo hii walirudi nyuma, wakawa maskini, wakawa wagonjwa, wana mashida katika miili yao kwa sababu walivunja agano na wakaongea vibaya juu ya Mungu. Unaona watu hawa wanaitwa manabii wa Baali. Biblia inasema ya kwamba Walikuwa 400. Watu 400 wanashindana na mtu mmoja, na wote hakuna mtu alisurvive baada ya Mungu wa moto kushuka, Mungu wa Elija kushuka na moto. Ni maombi yangu siku ya leo ya kwamba unaposimama, simama sasa. Unaposimama umwinulie Bwana mikono yako juu, umwambie Baba, nipe moto wa madhabahu ndani ya moyo wangu, nikupende, nitimize maagano, nifuate maagano yako katika jina la Yesu. Inua sauti yako kwa dakika mbili tatu, as we make prayer to the Lord, as we connect back to the Lord, as we repair our altars. Declare today, kama madhabahu yako labda yalivunjavunjwa, sasa hayana nguvu, hata ukitoa dhabihu au hazina uwezo wa mabadiliko katika maisha yako, hata ukiinua sauti yako kwa Mungu kwa njia yoyote ile, hauoni kama anajibu. Ninataka umuinulie tu mikono, umwambie mchana wa leo, Baba nisaidie, kama vile ulifanya na Gideoni ukamrejeshea nguvu yake ya kimadhabahu. Leo hii naomba unirudishie nguvu ya kimadhabahu, nikupende, nikutolee dhabihu, nijiunganishe vyema. Bwana, maagano yangu yawe na uwezo wa kubadilisha, agano zangu ziwe za maana mbele za uwepo wako, na dhabihu yangu iwe ni wakati wangu, iwe ni mwili wangu, iwe ni maisha ninakutolea, iwe ni kazi ninayokufanyia, iwe ya maana. Tusikose majibu, tusikose malipo, tusikose mshahara, tusikose thawabu ya Mungu katika maisha yetu kwa sababu ya kutumikia miungu mingine wakati tunapomtumikia Mungu wetu. Na wakati huu ni wa kufanya mabadiliko, ni wa kusema leo sitaiamini miungu mingine tena, hata kama nilichanjwa, hata kama nilipewa kitu fulani, nikishikilie ndani ya maisha yangu hadi kinilinde. Nimetambua, nimegundua ya kwamba damu ya Yesu ndiyo inaandika maagano yaliyo na uwezo, yaliyo na nguvu, yanayobadilisha, yanayoinua, yanayofanya njia pasipo na njia. Mchana wa leo ninaomba ee Baba utusaidie tunapokuinulia mikono, mioyo yetu Baba tunaifanya madhabahu yaliyo hai kwako. Weka moto ndani ya kila moyo ambao uko wazi, ambao uko tayari, na iwapo Bwana kuna dhabihu zingine za dhambi na mambo ya uovu ndani ya roho zetu yanayosababisha Bwana usiweke moto ndani yetu, leo tunabomoa hayo madhabahu and we repair the altar of the Lord and we declare the covenant of the blood of Jesus, that by the covenant of the blood of Jesus we are delivered, we are the sons of the Most High God, we are blessed, we are anointed, we are empowered, we are called to possess the land, we are called to possess the land. Kama vile Bwana ulifanya maagano na Ibrahimu, ninaomba siku ya leo hayo maagano yatakuwe transferred katika maisha ya watu hawa. Inua mikono yako juu nikuombee katika jina la Yesu Kristo. Ninataka kuamini Mungu ya kwamba utajiri wa Mungu utakuwa transferred kwetu, utakuwa transferred kwa kizazi chetu, utakuwa transferred katika huduma in the mighty name of the Lord. Baba, katika jina la Yesu, jina liko juu ya majina yote, ninakuamini ya kwamba unachokisema ni kweli na unakifuata ili ukitimize. Ninaomba ya kwamba Bwana, maagano yako uliyoyafanya na Ibrahimu, uliyoyafanya na Isaka, ukayafanya na Yakobo, kwa sababu ya kukutengenezea madhabahu, leo hii tumenena juu ya madhabahu, e Bwana, na nguvu iliyo kwenye madhabahu. Ninataka nikuamini katika jina la Yesu ya kwamba kuanzia leo all the blessing katika jina la Ibrahimu zitakuwa transferred kwetu. All the blessings in the name of Jesus will be transferred to us today and forever. Every covenant of evil is broken and destroyed. And today, Father, we write a new covenant. We write a new covenant by the blood of Jesus, a covenant of goodness, a covenant of mercy, a covenant of blessing. God, I pray that you may empower these men and women under the sound of my voice, either in the house or through the social media. I pray and declare They will experience a shifting in their lives in the mighty name of the Lord. Father, I pray that you may bless every child under the sound of my voice. Bless every woman, every man, according to your will, in the mighty name of Jesus. I pray, let the fire of God be kindled in the hearts of men and women looking at me, listening to me, and watching me. Father, may the fire of God be rekindled in the altars of their hearts, and may you consume everything that is not of you in their life. I bless them, I bless their families, I bless their businesses, I bless their children, I bless everything that is called by their name. I declare now in the name of Jesus that they are blessed on Monday, they are blessed on Tuesday, they are blessed on Wednesday, they are blessed on Thursday, they are blessed, Lord, on Friday, they are blessed on Saturday, they are blessed on Sunday. And Father, I declare in this new month, Lord, these men and women will experience an open heaven in all that they do in the mighty name of Jesus. I cover July with the power of the covenant of the blood, and I declare no setback, no weapon from the earth, from the kingdom of earth will prevail against their life. Bless them, Lord. Be upon their life. Show them mercy. Show them mercy. Show them grace. Show them favor in the name of Jesus. Right now, Father, I pray as we are going to sacrifice our money as our offerings into the altar of worship. Father, may you bless every giver, even those who are watching us, Lord. We believe that God, you are going to touch them, even to give and join us as we offer our sacrifices unto you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray and we believe.
Amen.
Amen. Tumgongee Mungu makofi mazuri katika jina la Yesu. Thank you so much. We really appreciate God for your coming. And even those who are watching us, the Lord bless you. If you would like to partner with us, there are numbers in the screen. You can use them to communicate with us, and the Lord will bless you. It is now time to give. Give your offering, and the Lord will bless you. Let's meet again, same place on Sunday, same time, to the glory and honor of our God. May the Lord bless you. Shalom, shalom. Hallelujah. Amen. Now in the house, let's prepare our